High pressing haiwezi kuwa pia kwenye kila kikosi au kwa kila mchezaji au kwa kila kocha. Ndio kitu ambacho Robertinho yeye anataka kukiona Simba kikiweza kutokea, lakini anasahau kwamba huenda anakosa baadhi ya wachezaji ambao wanaweza wakaingia kwenye huo mfumo wa kucheza high pressing, sio? Sasa kuna kitu kama nilikiona ni kama Simba pia walitaka kufanya hicho kitu jana, wakati wanasahau ya kwamba wana shida ya kuweza kutani kwa haraka sana kuziba hayo mashimo, kwa sababu ukitaka kucheza high pressing lazima kwanza usiwe unapoteza sana mipira, na unapopoteza lazima uwe sharp sana kuweza kurudi. Sasa hicho kitu akikuwepo, alafu anakutana na Yanga ambayo yenyewe iko vizuri sana kwenye high pressing kutokana na aina ya wachezaji walionao, wana pace. Unamzungumza Maxi, Zouzoua, Stephane Aziz Ki, lakini pia akina Kwasa watu wa pembeni. Na ndio kitu ambacho kiliwakosti Simba kutaka kucheza kama Yanga.
Unajua hiyo ni knowledge ya kawaida kabisa unaposomea coaching. Kitu cha kwanza unachofundishwa ni player make system. Wachezaji ndo wanatengeneza mfumo. Kwa hiyo sijajua kwamba Robertinho jana ile ndo ilikuwa ni mbinu yake au ni pressure ambayo anaipata kutoka kwa viongozi na mashabiki akaamua kujilipua kwa kiwango kile. Lakini ile sio playing style ya Robertinho.
Ah, okay.
Yaani ile Simba unaona jana sio aina ya uchezaji wa Robertinho.
Ah, okay.
Robertinho yani anajua kuzicheza mechi ngumu. Angalia timu ilivyojiseti kipindi cha kwanza Simba na hebu angalia kipindi cha pili ilivyoingia. Ni timu mbili tofauti, lakini zote zikiwa kwenye jezi moja ya Simba.
Kwa hiyo yule sio Robertinho yule. Ah, okay.
Kitu kikubwa ambacho nimekiona ni kwamba Simba walitaka kufanya kama wanachokifanya Yanga, high line pressing.
Naam.
Lakini je, una hao wachezaji? Yanga wana Max Nzengeli anaweza akafanya hicho kitu, wana Pacome, wana Stephane Aziz Ki, Clement Mzize Kimweka, Khalid Aucho katikati ya kiwanja superb kabisa.
Naam. Naam.
Lakini njoo kwa Simba, hebu angalia jana mbele alikuwa akipoteza mpira. Aziz nani, Chama unamuona anatembea, Saido hayupo tayari, Kibu ndo hakufanikiwa kumaliza, lakini walau yeye alivyokuwepo alikuwa kuna some energies anakupa.
Naam.
Lakini kuanzia wote yani Simba unaona alikuwa anaanza kukaba ni wale viungo wawili wakabaji wa kati, Kanute pamoja na Ngoma.
Na Ngoma. Lakini pia nao ukabaji wao ulikuwa hovyo sana.
Ya, wakiwa off position manake wapo nje, yani manake hawezi tena kutoa huduma.
No.
Yani ndicho kitu ambacho kilikuwa kinatokea kwamba Kanuti ama Ngoma hayupo katika eneo ambalo Yanga wanapita, manake hawana tena msaada.
Yani
Lakini kama atakuwa amepatikana katika eneo ambalo Simba atakuwa amepoteza ule mpira na Yanga wanataka kutumia hiyo njia, basi unaona mchango wao. Lakini kama wamepita sehemu ambayo hawapo nao, manake ni kwamba utaona tu nao wanakimbia kurudi nyuma. Na mara nyingine mtu kama Ngoma, mtu kama Kanuti sio watu ambao wana ile pesi ambayo unaitarajia kwamba watakuwa sharp sana kurudi nyuma kwenda kuziba yale magepu, kusaidiana na wenzao kuzuia. Ilikuwa katika namna hiyo hapo.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa.
unajua kitu Edgar alichokiongelea ni kwamba Kanute na Ngoma walionekana wabovu kwa sababu kuna Khalid Aucho pale katikati ya kiwanja, kuna Mudathiri Yahya pale katikati ya kiwanja, una Max Nzengeli ambaye hakabiki.
Da.
Yaani sio kwamba hakabiki kwa maana hakabiki, ila anakupa ugumu wa kumkaba.
Ni mgumu.
Utamkaba akiwa sehemu gani? Ni mtu ambaye Mr. Mimi ndo maana namuita Mr. Everywhere. Yaani anazunguka sana kiwanja. Kwa hiyo anakuchosha hata mtu ambaye unataka kumkaba. Kwa hiyo unaweza yupo kulia, unamkuta kushoto, unamkuta ndani, unamkuta nje. Yaani katika zile position unamkuta yeye anazurura yale maeneo. Yaani kuna biashara zake waga anazifanyaga, yuko busy sana uwanjani. Kwa hiyo ni ngumu pia hata kumfanyia marking. Kwa hiyo unamkuta Khalid Aucho muda mwingi anakuwa yuko free. Lakini una Mudathiri Yahya, alafu Kanute pamoja na Fabrice Luamba Ngoma, wao ndo mzigo wote unakuwa umewaelemea wao kwenye kukaba. Lakini pia ukija kuangalia jana katikati ya kiwanja hata Khalid Aucho alipunguza ule kukutana kutana, yani alikuwa anacheza soft touch. Mmoja kaondoka kampa Pacome, yani hivyo. Yanga kipindi cha pili walikuwa wanarahisisha mambo. Washajua okay, Simba wanataka watushambulie kwenye counter. Lakini tukishachukua mpira rest defense yao iko mbovu kabisa. Ndio maana magoli yote ukiangalia vizuri, Yanga wanaenda kushambulia wakiwa wapo wana idadi ndogo kuliko Simba. Utakuta kuna goli la kwanza Yanga alikuwa wachezaji wawili, Simba wachezaji wanne, hivyo. Wewe chunguza vizuri yale magoli. Kwa hiyo ni kwamba Simba wana tatizo kubwa la kwanza, fitness ya wachezaji. Yaani fitness level ya wachezaji iko chini sana. Kwa hiyo yani, na hapo umekutana na Yanga ambayo inakuonyesha nini ambacho inaweza kufanya. Kwa hiyo assume kwamba ile Yanga ya jana ingekuwa na Mayele pale, ni matatizo yangezidi kuwa ni makubwa. Kwa hiyo shida ni kwamba kabla watu hawajaenda labda kwa coach na nini, hebu angalia fitness level ya wachezaji ipo kwa ukubwa gani.
Ah, okay.